Kwani sisi tumekosa kwa maana najua maovu yangu na dhambi zangu ziko daima mbele yangu. Huruma, uturumie Bwana Yawe, kwani sisi tumekosa. Huruma, uturumie Bwana Yawe, kwani sisi tumekosa. Nimekukosea, nimekukosea wewe peke yako, nikatenda yaliyo mabaya mbele yako. Huruma, uturumie Bwana Yawe, kwani sisi tumekosa. Huruma, uturumie Bwana Yawe, kwani sisi tumekosa.
Bwana amfungulie yeye mlango wa paradiso apate kurudi katika nchi yake kusikokuwa na mauti, kwenye furaha ya milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba Mwenyezi na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na kukaa nanyi nyote. Tumekusanyika katika jioni ya leo kumsindikiza katika safari yake ya mwisho mama huyu Christine, ikiwa ni njia ya kila mmoja wetu. Na tunapokusanyika namna hii, mioyo inahuzunika na simanzi kubwa, ili basi tuweze kupata kibali machoni pa Mungu. Tuombe kwanza Mwenyezi Mungu huruma. Ninamuungamia Mungu Mwenyezi
Na nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi kubwa
kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo,
na kwa kuacha matashi yangu, kweli nimekosa.
dhambi zetu atufikishe kwenye uzima wa milele. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana uturumie.
Bwana uturumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo uturumie.
Kristo uturumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana uturumie.
Bwana.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, ulituthibitishia kwa fumbo la msalaba na kututia muhuri kwa fumbo la ufufuko wa mwanao. Tunakuomba umjalie kwa wema mtumishi wako Christine ili aingizwe katika jamii ya wateule wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Ndugu zangu, kanisa linayaheshimu sana maandiko matakatifu, hivyo tuyasikilize kwa moyo wa imani.
Somo la kwanza, asili ya uovu. Ni somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 3, tena aya ya 17 hadi aya ya 18.
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati Mungu amesema, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akajibu nyoka, twaweza sisi kula matunda ya miti ya bustani, walakini matunda ya mti ule ulioko katikati ya bustani, Mungu amesema, msile wala msiaguse, mukila mtakufa. Akamwambia mtu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala tunda la mti niliyokukataza usile, udongo ulaaniwe kwa ajili yako. Itakuzalia miiba, kwa masumbuko utapata humo riziki siku zote za maisha yako. Itakuzalia miiba na magugu, nawe utakula majani ya kondeni.
Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Msifanye leo mioyo yenu migumu, msikie sauti ya Bwana. Ongeza, ongeza imani yangu Bwana Yesu, okoa, okoa uzima wangu Bwana Yesu, ongeza, ongeza imani yangu Bwana Yesu, okoa, okoa uzima wangu.
Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 4 hadi aya ya 10.
Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani mmeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Bwana. Somo la Injili. Mungu ameonyesha upendo wake kwa kumtuma mwanae atukomboe. Tunajihukumu wenyewe kwa kuupokea au kuukataa upendo huo. Tunapokea kwa kumsadiki Kristo na kutenda matendo ya nuru, yani matendo mema. Ni Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 14 hadi aya ya 21. Tusimame wote.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane. Kwako. Wakati ule Yesu alimwambia Nikodemu, kama Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vivyo hivyo yampasa mwana wa mtu kuinuliwa, ili kila amsadikie awe na uzima wa milele. Na kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu asadikie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe naye. Amsadikie yeye hahukumiwi, lakini asiyemsadiki amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakusadiki kwa jina la mwana pekee wa Mungu. Hii ndiyo hukumu: mwanga umekuja ulimwenguni, lakini watu walipenda giza zaidi ya mwanga, kwa maana matendo yao yalikuwa mabaya. Maana kila atendaye mabaya huchukia mwanga, wala haji kwenye mwanga, matendo yake asije akakemewa. Bali atendaye yaliyo kweli huja kwenye mwanga, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Tushangilie neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyotangulia kusema mwanzoni kwamba leo tupo hapa katika jioni hii kumsindikiza huyu mama Christine katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Na hii ni safari ya kila mmoja wetu itamfikia bila kwenda mbali kulingana na mazingira. Tukiangalia somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3, ambapo tumepata hadithi ya Adamu na Eva kumwasi Mungu, kumtenda Mungu dhambi, kwenda kinyume na makubaliano. Mungu aliwakataza wasile tunda la mti aliyowaagiza wasile ulio katikati ya Edeni, ambapo tunaweza kusema ni mtihani mkubwa sana. Pengine kulikuwa na maelekezo mengine, waambiwe mti wa katikati ya LA usiuguse, Kujua huo mti wa katikati ni wapi kwangu mimi ni vigumu. Lakini pengine kwa sababu ya maelekezo waliyoyafahamu, na ndio maana alisema Mungu amesema mti ule tusiguse wala kula. Lakini nyoka akawa mwerevu, Eva akala tunda na kumpelekea Adamu, alikadhalika na yeye akala tunda hilo. Na kwa kufanya hivyo, maandiko yanaendelea kusema ndipo dhambi ya kwanza, dhambi ya uasi, dhambi ya kiburi cha mwanadamu, dhambi ya asili imeanzia hapo. Na ndio maana mwishoni mwa somo Mungu amechukizwa na tendo hilo, akawalaani Adamu na Eva na kuwatupa nje ya Edeni. Katika somo hilo pengine tunaweza kujiuliza ni mangapi ambayo sisi tunaagizwa tusifanye na tunafanya kwa ukaidi wetu. Pengine na kanisa, yani ndiye Mungu mwenyewe, pengine serikali katika jamii zetu, aidha katika familia. Je, mimi na wewe tuko watundu kwa wale viongozi walio juu yetu? Adamu na Eva wamefanya dhambi. Mimi na wewe kama Wakristo kwa siku ya leo, ni mwendelezo upi wa dhambi tunaoendelea kufanya hadi leo hii? Je, bado tunaendelea kufanana na Adamu na Eva? Je, sisi ni watiifu kwa Mungu? Ndiyo, wapo watasema kwa sababu ya ubinadamu, udhaifu wa ubinadamu, lakini situmie jina hilo katika kuhalalisha dhambi. Aidha, ni nani aliyenyoka miongoni mwetu ambaye unafahamu maagizo katika jamii au katika kanisa na familia, lakini unajifanya kupotosha watu wengine, ambapo wewe kwako ndio itakuwa raha? Unapotosha, baada ya mtu kupata anguko unashabikia. Huna tofauti na nyoka aliyemdanganya Eva. Unajifanya mjuaji sana katika kupotosha watu, na watu wengi pengine wameanguka kwa sababu yako. Hukumu iliyo yako ipo kama hutabadilika kwa muda huu. Aidha, wapo walio kama Eva miongoni mwetu ambao wanakosa uaminifu katika jamii, kanisa na familia, kuvunja masharti ambayo yamewekwa mbele yetu, na kwa kusema kwamba sijui ama fulani alisema nikamwogopa sana nikamtii sana kuliko yule aliyekupa maagizo. Aidha, ni nani miongoni mwetu aliye na mfano vile vile kama wa Eva, ambaye baada ya kukosea anasema sitakufa peke yangu, tufe wengi? Katika Biblia hatujasikia nyoka alimwambia na hili tunda mpelekee mmeo, lakini tukasikia Eva baada ya kula akachukua na lingine akampelekea mume wake. Inawezekana wapo miongoni mwetu, baada ya kuona mambo yako hayakaikai vizuri, unachokifanya ni nini? Nitafute mwingine mmoja nimwangushe. Show wewe ni mwenyewe bo, kashishi ni mwenyewe. Tushina fulani nako ongera fulani nako, unatafuta anguko la wengi. Huna tofauti na Eva. Paulo katika somo la pili kwa Waefeso ametualika tuishi upendo kama Wakristo na wabatizwa, tuishi mwanga na matendo ya nuru, tuachane na ya kale kwa sababu tayari tumebatizwa. Kubatizwa ni kuacha njia ya zamani na kuanza ukurasa mpya wa maisha. Sasa inakuwaje ukurasa mpya unaanza kuchafua chafua na matope? Tujirudi na tumrudie Mungu. Kwetu kama Wakatoliki tupo katika mfungo wa Kwaresma wa siku 40.
Pengine ni swali la mimi kujiuliza, naendeleaje na mfungo huu huku naendelea kuwachafua wengine alafu najisema mimi nafunga salama? Naendeleaje na mfungo huu mimi najitapa kwa watu kwa nje nimefunga, lakini naendelea kujichafua bado? Unamdanganya yule anayekuona kwa macho hapa, lakini humfichi yule unayefanya mafungo kwa ajili yake ambaye ni Mungu mwenyewe. Tuishi ubatizo wetu, tuishi matendo ya mwanga, matendo ya mapendo. Pale ambapo nimekwaruzana mwenzangu, ni nafasi ya kutengeneza. Pale ambapo nimeishi unyoka na ueva, nijirudi niweze kuwa kiumbe kipya katika Kristo. Na ndio maana Mungu naye kwa kutupenda mno, baada ya kuona anguko la Adamu na Eva limetokea, sikia kwa mapendo yake makuu ya agape, mapendo ya Mungu yasiyo na mipaka na kikomo, amemtuma mwanaye, ametufia, ametukomboa. Lakini pamoja na kutufia, pamoja na kutujia na kutukomboa, bado tunaishi katika giza. Na ndio maana Injili imesema wapo wanaokimbia mwanga, wanapenda kuishi bado katika giza, wanakimbia mwanga ili matendo yao ya giza yasionekane. Lakini unafahamu kati ya mwanga na giza kipi ni chema? Na kitu ambacho unasema ni kibaya, kwa nini unakumbatia kile ambacho unasema ni kibaya? Achana na hicho. Ni muda wa kukesha, hujui siku yako na saha yako. Mama Christine amemaliza safari yake, ni mimi nawe tuliobaki. Jumamosi iliyopita nimemtembelea na akawa ya kwake aliyotoa moyoni, pengine katika hali ya kuandaa safari yake hii, na hata tulipomfikia hospitalini akiwa hasemi tena, lakini sisi tumemshukuru Mungu kwa kujiandaa kwake na kwa kujiweka salama, kwa akisubiri kwa hamu siku hii ya leo. Sijui kwako ambaye bado upo katika giza, tukikujia wewe utakuwa tayari kumwambia Mungu nini? Au utaenda katika giza giza hilo tu, na mwisho wa giza sijui unafikia mpaka wapi? Na kwa hiyo utaenda utakuwa kilio na kusaga meno. Tumwombe Mungu atujalie kuishi neema za ubatizo tulizozipokea. Tuachane na matendo mabaya ya giza, tuachane na maisha ya uteshanishaji, maisha ya kuambukiza dhambi zetu kwa wengine, maisha ya kuambukiza anguko kwa watu wengine. Na kwa kufanya hivyo ndipo tutakuwa tunamwishi Kristu kwa maisha yetu yote. Nami nawatakieni heri na baraka, na hivyo amani ya Bwana itawale roho zenu. Bwana awe nanyi. Tumuombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba mweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu Mama Christine aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, tunakuomba.
Tosengio, tosengio, tata e, ndima losambo lwa bana bayo. Tosengio, tosengio, tata e, ndima losambo lwa bana bayo.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Bwana, tunakuomba.
Tosengio, tosengio, tata e, ndima losambo lwa bana bayo. Tosengio, tosengio, tata e, ndima losambo lwa bana bayo.
Ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Bwana, tunakuomba.
Tosengi yo, tosengi yo, Tata e, ndima losambo lwa bana bayo. Tosengi yo, tosengi yo, Tata e, ndima losambo lwa bana bayo.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Bwana, tunakuomba.
Tosengi yo, tosengi yo, Tata e, ndima losambo lwa bana bayo. Tosengi yo, tosengi yo, Tata e, ndima losambo lwa bana bayo.
E Mungu Mwenyezi, uendelee kuifariji familia ya mama huyu na wote walioguswa vikali kwa msiba huu. Wahurumie na uangalie imani thabiti ya mama huyu, na vile vile umpokee kwako mbinguni Mama Mawazo Kiza ambaye pia ameaga dunia katika mchana huu. E Bwana, tunakuomba.
Tosengi yo, tosengi yo, Tata e, ndima losambo lwa bana bayo. Tosengi yo, tosengi yo, Tata e, ndima losambo lwa bana bayo.
Tuombe. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waumini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, na kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Kwa Kristo Bwana wetu. Matoleo.
Ndugu